Karibu tena kwenye channel ya Dr. Marco Seni Mathias, channel ambayo inajihusisha na mahusiano, channel ambayo inakupa tips penzi, channel ambayo itakuongoza wewe uwe na nani, uwe na fulani au fulani au fulani. Leo tutaenda kujifunza kitu kimoja kizuri sana. Kitu chenyewe ni utajuaje kama anakupenda? Utajuaje kama mtu uliye naye anakupenda, aidha mwanamke au mwanaume? Je, wewe kama wewe utajuaje kama anakupenda huyo mtu? Basi kuwa na mimi mpaka mwisho wa hiki kipindi. Kitu cha kwanza, ili ujue huyo mtu anakupenda, atakujali. Atakujali kwa mienendo yote ambayo unapitia. Atakujali ukiwa na furaha, atakujali ukiwa na huzuni. Ukimwona mtu anakujali ukiwa na huzuni, basi huyo mtu moja kwa moja anakupenda. Lakini kitu kingine, atafurahi kila akuonapo. Yaani kitu ambacho mtu akikuona anafurahi, ya nimemuona fulani, nimemuona fulani. Lakini ukikutana na mtu ambaye kila akikuona anafurahi uwepo wako, labda mmekutana sehemu anafurahi amekuona, mmekutana kwenye daladala, labda kwenye harakati, anafurahi anakuona kwamba huyu hapa ni nafurahia uwepo wake, basi jua kabisa mtu huyu anakupenda. Pia kitu kingine ambacho unatakiwa ujue kwamba mtu anakupenda, anafurahia support yako, yaani jinsi unavyomsupport basi yeye anafurahi. Labda ana shida fulani, unamuongezea kiasi fulani cha pesa, amekuja labda mnataka muende sehemu fulani, basi anakusindikiza, basi huyo mtu moja kwa moja utajua kwamba huyu mtu ananipenda. Na jambo jingine, ataonyesha ushirikiano kwa kile unachokifanya, chochote kile ambacho unakifanya, aidha kiwe kizuri au kibaya, ila tupo kwenye upande wa mazuri. Kama unafanya kitu kizuri, basi yule mtu ataonyesha ushirikiano kwa kile unachokifanya. Kama unafanya biashara labda ya kuuza mgahawa, unauza uji, unauza labda juisi, unauza labda miogo, basi yule mtu atakusapoti kwa kile unachokifanya. Aidha anaweza akakushauri kwamba tukifanya hivi, tukifanya hivi na hivi, basi itakuwa hivi na hivi. Basi ukiona mtu anaelekea na hivyo vitendo au anafanya hivyo, basi huyo mtu huyu ananipenda mimi. Na kitu kingine cha msingi zaidi, basi huyo mtu atakwambia kwamba anakupenda. Umeona? Lazima akwambie kwamba mimi nakupenda. Basi ukikutana na mtu ameonyesha hivyo vitu ambavyo nimeviongelea hapo nyuma, basi mwisho wa siku lazima akwambie kwamba nakupenda. Na akikwambia nakupenda, kulingana na sababu nilizozitaja hapo nyuma, utajua kabisa huyu mtu ananipenda na hakutanii, na sio tamaa wala nini, huyo mtu atakuwa anakupenda kweli. Je, kitu cha kuzingatia ni wewe unataka mtu wa namna gani? Malengo yako ni kupata mpenzi wa namna gani? Basi hapo utakuwa uamuzi ni kwako, ila mtu atakuwa anakupenda kweli. Asante kwa kunisikiliza. Dr. Marco Seni Mathias. Subscribe kwenye chaneli yangu, comment, share. Pia niulize maswali yoyote yanayohusiana na masuala ya saikolojia, niulize swali lolote linalohusiana na mahusiano, basi nitakujibu kwa ufasaha. Asante.